Mtazamaji wa Costa TV, pembeni yangu ni mwanadada kutoka TIA, mwanafunzi wa TIA katika kitivo cha marketing kama sikosei, hawa ni afisa masoko kama sikosei. Nipo naye hapa, tuende kuzungumze naye mwaka 2024 amejiandaaje hasa kuhusiana na sakata zima la masomo kwake. Mambo vipi mdada?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Monica, unasoma marketing.
Ndio.
Hivi marketing na ugumu gani?
Ugumu, kwenye ugumu wengi naona hesabu.
Masa changamoto.
Hesabu changamoto.
Hivi Monica, uko mwaka ngapi?
Wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Ni changamoto gani hasa unakumbana nazo kipindi hiki unachosoma afu ukijitathmini wewe ni mwaka wako wa kwanza?
Kwenye changamoto kwangu sijana changamoto. Japo labda niseme kwa eneo ninalokaa, labda niseme ndo kuna umbali, labda mimi kutoka mpaka kufika chuo.
Ah, unaishi wapi?
Kigamboni.
Kigamboni. Ah, sasa Kigamboni si wanishua hapo.
Sasa Kigamboni ndani ndani.
Ah, acha masiala.
Eh.
Hem tuzungumzie sakata zima la mahusiano hasa kwa wanachuo. Wewe kwako imekukutaje? Nasikiaga kwamba nyinyi mmetoka kote na jipya. Mkijaga tu wale mwaka wa pili na mwaka wa tatu waga kama wanaharibia haribia maisha hivi.
Ah, kwangu hapana. Hapana.
Kwa mpaka sasa hivi hamna aliyokufuata?
Ah, wapo lakini sasa kwa ajili ya mahusiano.
Soma.
Urafiki tu wa kawaida.
So wewe unataka kuniambia wewe uko single?
Eh.
Ah, acha masiala.
Kweli. Eh. Eh.
Unategemea umalize mpaka mwaka wa tatu kwa hivyo hivyo?
Sio kweli.
Unategemea bado hujapata mwenzio.
Aha.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Naitwa Monica.
Monica, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Eh, bwana ndugu yangu ulikuwa nami wakati wote Emmanuel Fanuel, nikiwa na Monica napiga story hapa TIA. Twende tukazungumze na wengine tuweze kuyafahamu mengine.